Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wapendwa katika Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Tazama, ni furaha kubwa, ni furaha njema kuona sote bado tungali hai kwa kufika tarehe ya leo. Sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu. Kwa kuanza mwaka mpaka hapa ambapo tumefika kwa leo, ni wengi ambao wametoweka, wengi wamefariki na wengi wamebadilisha majina, wengine wako katika hali za hatari ndani ya hospitali, wengine wamejikuta wako katika vifungo ambavyo katika magereza, wengine hawakufanya kosa lolote. Lakini wewe na mimi tuko salama salamini, tuko uhuru, tuko vizuri, tuko vile vile gisi Mungu alivyotuumba. Kwa hiyo ni jambo nzuri la kumshukuru Mungu pamoja na kumtukuza. Kwa hiyo Mungu hasifiwe sana kwa ulinzi wake ambao ametulinda pamoja na watoto wa kanisa la Neema na marafiki na jamaa na ndugu. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo ninapenda Roho wa Mungu amekwenda kuniambia na kuniongoza ili nipate kwenda kuwasaidia watoto wa Mungu, watoto wa kanisa la Neema zaidi kwa ajili ya utoaji. Haleluya. Leo tutakwenda kuangalia neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 na 22 hadi 29. Hapo ndipo pako habari nzuri tutakayokwenda kuitazama kwa siku ya leo kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kufundisha dunia, kwa ajili ya kufundisha wale wamchao Kristo, wale ambao wanamfuata, ambao wanaitwa Wakristo kwa jina lingine kanisa. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema: usiache kutoa zaka ya fungo la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake. Zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maziwa na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako na ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno, na usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote. Nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi wewe na nyumba yako, na Mlawi aliye ndani ya mlango yako usimwache, kwani hana funga wala urithi pamoja nawe. Kila mwaka watatu mwisho wake toa fungo la kumi lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako. Na Mlawi kwa kuwa hana fungo wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika eneo hii ambayo tumekwenda kusoma, tunakwenda kusikia kuna habari za zaka, au kwa njia nyingine kuna habari za chakumi. Huu ulikuwa ni utaratibu ambayo Mungu alimpatia Musa apate kuagiza watoto wa Israeli. Na katika mahali ambapo tumesoma, tunakwenda ukinaposhuka kinaganaga, unakwenda kuona kuna aina tatu za chakumi zinazozungumziwa mahali hapa.
Cha kumi cha kwanza kinachozungumziwa mahali hapa ni cha kumi kile kinachonenwa ambacho ni cha kumi kilichotolewa kwa ajili ya Walawi. Walawi ndio taifa moja ambao Mungu alichagua, ambao wako pale kwa ajili ya kupewa cha kumi. Na hawa Walawi kwa njia nyingine ndio taifa lililochaguliwa la Mungu ambalo lilikuwa taifa la kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la ambao walikozaliwa Yohane au baba yake ya Yohana pamoja na mama yake ya Yohane, hawa walikuwa ni Walawi. Kwa hiyo ilikuwa ni taifa la kikuhani. Kwa hiyo taifa la kikuhani ili lilichaguliwa kwa ajili ya kula cha kumi. Na cha kumi hiki walichokuwa wanakula ilikuwa ni alama ya kuwashukuru, ilikuwa ni alama ya Waisraeli au alama ya Wakristo au alama ya wana wa Israeli kuthibitisha na kushukuru huduma wanazozipata kutoka kwa makuhani au kutoka kwa kuhani wao. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akawaambia, kila mwaka mtakuwa mnaandaa na fungo lenu la kumi la mwaka wote mzima na kwenda kutoa kupeleka kwa kuhani. Lengo kubwa la kuhani kupewa kile chakula, Biblia inasema katika Malaki 3:9-10 nasema, leteni zaka zenu kwa Bwana ili katika nyumba ya Bwana msikose nini? Chakula. Haleluya. Kwa hiyo ili mnyumba mwa Bwana msikose chakula, hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa ya kile chakula kuletwa mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo inakuwa hatari sana wakati katika nyumba ya Bwana mnakosa chakula. Lakini acha nikwambie, nyumba ya Bwana hamwezi kukosa chakula kwa sababu Bwana ndiyo mwenye vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ilikuwa ni cha kumi kilichokuwa kinaandaliwa kwa ajili ya Walawi. Alafu unaposoma mstari wa 28 kuna kuja habari ambazo ni za cha kumi. Hichi cha kumi cha pili ni cha kumi ambacho mtu alikuwa anatoa kutoa kwa ile cha tisa ambacho kilikuwa kimebaki. Kwa kile cha tisa unachobaki ulikuwa unatoa hii cha kumi ingine ambayo ilikuwa au kilichokuwa kinatumiwa na nyumba yako wewe pamoja na familia yako, zaidi wale waliokuwa ndani ya nyumba yako, watu wa karibu ndio ulikuwa unatumia nao katika kukula chakula, kutumia cha kumi hichi. Yaani kwa njia nyingine ni kwamba ni cha kumi kilichokuwa kinaandaliwa kwa ajili ya sherehe kwa Waisraeli, ambao wakati wa kusherehekea ile sherehe ya mwaka mtu aonekane ya kwamba anaisherehekea vizuri na familia yake, ananunua chochote kile akipendacho kwa ajili ya kusherehekea. Hii ilikuwa aina nyingine ya cha kumi ambayo inapatikana kwenye mstari wa 26 kwenye mahali hapa ambapo tumesoma. Na aina ya tatu ya cha kumi ambayo inapatikana kwenye mstari wa 28 ni cha kumi kilichokuwa kinaandaliwa kwa ajili ya mayatima, wajane pamoja na maskini. Hawa nao Biblia inasema wakati unapoandaa ulikuwa unaandalia na hawa nao ili wale wasiokuwa na jambo lolote wapate kulipata. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo iliyekuwa desturi ya wana wa Israeli. Leo Mungu ametulinda, Mungu amekuchunga we na familia yako kwanza mwanzo wa mwaka mpaka leo ninapozungumza hapa, tarehe ya leo unaijua na kuitambua vizuri. Ni cha kumi cha aina gani ambacho umemwandalia Bwana? Ni cha kumi cha aina gani ambacho umekiandaa kwa ajili ya wale wa nyumba yako kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu, na wale maskini na mayatima pamoja na wajane, wale wasiokuwa na lolote lile, wapate kumtukuza Mungu kwa ajili yako au kwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaposoma vizuri tunaambiliwa kwamba hichi cha kumi, mahali ambapo tumesoma Kumbukumbu la Torati 14 kuanzia 22 inakwambia cha kumi hiki ulikuwa unakipeleka mahali ambapo Bwana ameruhusu, mahali ambapo pale pako makuhani wale ambao wanakuhudumia. Haleluya. Lakini ole wa dunia ya leo, kwa sababu cha kumi kila mmoja ameshakuwa kuhani na kila mtu Mkristu kama vile asiyekuwa Mkristu, na wenye kufundishwa vizuri, wenye kujua habari za cha kumi na habari za kutoa, lakini kila mmoja anakuwa anajipermetre, anajiruhusu kuwa kuhani wa yeye peke na kujikulia cha kumi mwenyewe. Utasoma Malaki anakuambia kwamba tunamwibia Mungu.
Unamwibia Mungu mpendwa. Chakula hiki cha kumi hiki kiliandaliwa kwa ajili ya makuhani, kiliandaliwa kwa ajili ya Walawi. Na unaposoma katika Mambo ya Walawi 27:30 hadi 34, utasikia ni wanani, ukianzia kwenye moja kushuka mpaka hiyo haya yote mzima, utajua taifa gani, ni watu gani walioteuliwa kwa ajili ya kula hii cha kumi, ya kwamba sio kila mmoja ambaye anayestahili kula cha kumi hiki. Na mtu anapokosa kutoa cha kumi, anapokula cha kumi anakula mwenyewe, kuna ni madhara ya aina gani anayojitafutia katika maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa najua wengi mko, tuko tunaandaa sherehe, tuko tunaandaa kumshukuru Mungu. Ni sadaka ya aina gani ambayo umeiandaa kwa ajili ya kumtolea Mungu? Sadaka kubwa kwa leo ambao Mungu anayohitaji mtoto wake kumtolea, twende, inapatikana katika Warumi 12. Hii ndio sadaka ya muhimu ambayo naweza nikakusihi mpendwa unayenisikia kwa muda kama na huu. Ni sadaka ambayo utakayoitoa na Mungu moyoni anasema ya kwamba nimependezwa nayo. Ni sadaka moja pekee ambayo itamfurahisha Mungu zaidi kuliko ya sadaka zingine zote zile uwezazo kuzitoa. Kwa hiyo unapotoa fungo la kumi ili katika mwaka huu litamfanya Mungu kutabasamu mahali alipo. Biblia inasema, tunasoma Warumi 12:1 anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachokuomba mpendwa, sio utoe vitu vingine. Anakuomba utoe kwanza mwili wako, utoe kuwa dhabihu, kwa sababu hii ndio dhabihu yenye maana. Haleluya. Watu wengine hata katika kumtolea Mungu hii dhabihu yenye Mungu anaomba hapa, watu wamekuwa wajanja kwa hii dunia ya leo kiasi kwamba unasikia mtu anakuja kushukuru mwisho wa mwaka, na hivi gisi tuko mwisho wa mwaka, utawasikia wengi wanabania mpaka na hii zawadi ya kutoa mili yao kuwa dhabihu, wataibania hii ya kutoa. Wameshabania pesa zao, wameshabania mali zao, wameshabania ng'ombe zao, wameshabania mashamba na hali kadhalika mazao ya mashamba, na mili yao kuitoa kwa dhabihu watabania. Alafu unamsikia tu anakuwa bila haya machoni mbele ya kanisa, mbele ya umati, ya kwamba basi namshukuru Mungu kwa kulinda nafsi yangu, kwa kulinda familia yangu, kwa kulinda mie na mke wangu na watoto. Kwa hiyo siku ya leo sina kingine cha kumtolea, naenda kumtolea nafsi yangu. Mungu hana haja ya nafsi yako, Mungu hana haja ya mwili wako. Mungu ana haja ya kusema wewe umtolee mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unaposoma inasema 2 inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu ya kumpendeza na kumkamilifu. Mwili wetu kwanza tuutoe. Kwa hiyo wakati unapoandaa la kutoa katika mwisho wa mwaka huu, mpendwa, naweza nikakwambia ingawa umeandaa pesa za aina gani, ingawa umeandaa, kama ulikuwa ushatoa moyo na nafsi na vinginevyo, kitu cha maana ambacho Mungu anahitaji ni mwili wako. Umtolee mwili wako, mwili wako utoe iwe dhabihu. Ndio ana haja atumikishe mwili wako, sio atumikishe moyo wako. Moyo wako hautaenda kule ambako mwili hauna nguvu za kwenda. Roho yako haitaenda, lakini mwili ndio unabeba hivi vyote. Kwa hiyo unapomkabidhi mwili wako, utakuwa tayari kuteseka, utakuwa tayari kupigwa na baridi, utakuwa tayari kukosa juu wengine wapate kwa ajili ya jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Sasa na kwa wewe ambaye umekwisha kutoa mwili wako, ulishaga utesa mwili wako kwa ajili ya Kristo, ninakurudisha nyuma ya kwamba cha kwanza utoe mwili wako. Itakuwa hole wakati unapokuwa umeutoa mwili wako na bado unaendelea kumwibia Mungu. Sasa wewe ambao umekwisha kutoa mwili wako kuwa dhabihu, Mungu hana haja ya kusema ya kwamba usiendelee kumwibia. Urudie sasa, utimize. Utoe cha kumi mwaka baada ya mwaka, na cha kumi Cha kukumbusha wamaskini na mayatima watambue ya kwamba Mungu bado yupo. Hili ndio neno ambalo nilipenda litubariki kwa siku ya leo. Kumbuka amri kubwa Mungu alisema ya kwamba tupende majirani zetu, tupende kwanza Mungu alafu tupende jirani zetu. Hiyo ndio amri kubwa. Tupende wale wanaotuzunguka, tupende wale tulio nao na tumpende Mungu. Wakati tunapokula cha kumi sisi, cha kumi hatukifikishi kwa makuhani, cha kumi hatujuaki kwenye kinaendaka. Ujue cha kumi hatusubirii Mungu atuambie kitembee gisi inavyopashwa, tunakitumikisha gisi tunavyotaka. Unakipeleka kwa mchungaji, pengine Mungu hakuruhusu ule mchungaji ndio akule cha kumi cha hiyo mwezi. Ninakwambia mpendwa, unakuwa unajichimbia shimo. Lakini kama umesikia usomaji vizuri, unasema ya kwamba kwa kutoa hichi cha kumi, kwa kufanya hivi, hizi aina tatu zote unapozitimiza, na hii ya nne ambayo nimesema, ya kwanza kutoa mwili wako, cha pili baada ya kutoa mwili wako uwe wa kutimiza cha kumi kama jinsi Mungu anavyopenda. Unapofanya hivyo, amesema ya kwamba katika Kumbukumbu la Torati ametuambia wazi ya kwamba katika kutenda hilo ilitafanya sisi kufanya nini? Kubarikiwa. Haleluya! Itatufanya sisi kubarikiwa. Ndivyo gisi imesema katika hii mstari yake ya mwisho, imesema hivyo, na ndiyo gisi Mungu anataka sisi tubarikiwe. Eti nasema, naanzia hapa katikati, walio ndani ya mlango yako na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Siri moja kwa wewe ambaye umemjua Kristo, kwa wewe ambaye umeshautoa mwili wako kuwa dhabihu, ni kutambua na kujua ya kwamba kutoa hizi aina tatu za cha kumi mwaka kila mwaka, mwaka baada ya mwaka. Unapofanya hivi, Mungu atakubariki katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Wengi kazi za mikono yao wanakosa kubarikiwa, wanashindwa na kubarikiwa kwa sababu ya kutokujua siri ya kutoa cha kumi na kutoa mili yao. Wewe ambao umetambua, mjaribu Mungu kama jinsi anavyosema kwa Malaki ya kwamba mjaribu alafu uone. Jaribu Mungu wako alafu uone. Katika mwaka huu mjaribu Mungu wako alafu uone. Acha Mungu akubariki kwa kusikia neno la siku ya leo. Amen.